31 nasoma mstari wa 10, andiko nasema hivi: mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Mm. Mm. Ndio.
Kima chake chapita kima cha marijani. Niishie hapo kwanza. Mimi labda ili andiko mimi silielewi, ndugu zangu, msaidie kulifafanua.
Aha.
Hapo mimi sielewi mke mwema nani awezaye kumuona. Au niendelee kwanza mbele?
Endelea mama, endelea.
Ongeza.
Naweza nikasoma hata 30. Nasema hivi: upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Ndio. I say.
Mimi sijaelewa, naomba nimfafanulie tu. Upendeleo ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Ungeendelea kusoma.
Tuishie kwanza hapo kwa ajili ya muda.
Ngoja mimi Dasifa niseme kitu kimoja kwamba hapo sijaona kwamba wanasema mwanamke atakayekuwa na wapenzi wengi ndiye atakayesifiwa.
Sawa. Ah, sawa sawa.
Sijaona amesema kwamba mwanamke atakayejipamba, atakaa kwenye shadow ndiye atakayesifiwa.
Akaa najua kuikoleza uwanja yani. Ndio.
Sijaona hapo, lakini naona mwanamke yule amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Ndiye atakayesifiwa.
Na ndiye
Okay.
Na haya, tukija kwenye kumcha Bwana ni nini?
mke mwema.
Ehe.
Haya, ili mtu uonekane kama unamcha Bwana, maanake matendo yako yanakuwa yanaonekana wazi kwa watu wote.
Ndio. Yanakuwa wazi. Usiseme Mungu anaangalia moyo.
Hapana.
Yaani nyie hata kama hamnielewi, Mungu anauona moyo.
Hapana.
Aha, sawa.
Maanake hata kichaa, hata mvuta bangi, hata mnywa pombe akikuona atasema kweli huyu mwanamke anamcha Mungu.
Ndio. Ndio. Ajua huyu anamcha Mungu. Ehe.
Na niseme tu kweli kwamba njia ya Mungu haina majuto, Dasifa.
Ndio.
Ndio, ndio.
Na Biblia inasema kwamba watu wote waliomkimbilia Mungu hawajai kupata hasara.
Ndio, na hawakuaibika.
Ehe, huyo ni Daudi ndo anasema kwamba hajawahi kumwona mwenye haki ameachwa na watoto wake wakiomba mikate wapi?
Ndio. Ndio. Barabarani.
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 Inamaanisha kumbe mwanamke yoyote atakayemcha Mungu ni lazima, yani hautaibika.
Yaani sifa utakuwa nazo.
Lazima utakuwa na sifa, utazipata, hautaaibika.
Sifa za mtu mwema utakuwa nazo.
Ni kweli ulimwengu, unajua kama saa hizi inaonekana wale wadada wavaa suruali wale ndio wapo kwenye chati, lakini hapana Dasifa.
Ndio. Wengine sisi ni wakuja, ni washamba.
Washamba chaki na mavilemba, eti anaacha kusuka rasta na anaacha kusuka bambucha, anaacha kusuka nini?
Anaacha kujilembalemba na kujipakapaka, anashinda uso umejaa vumbi.
Ajipodopodoe. Wakuja, wakuja. Lakini ukitaka ujue kwamba mimi sio wakuja au sisi hapa sio wakuja, ni pale Dasifa sisi pamoja na huu shamba tunaoonekana nao, lakini yale maisha tunayoyaishi, wale wale ambao tunaona wakuja wanayatamani maisha yetu sana.
Wakuja huyu. Ndio. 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 Ni kweli.
Na ndio maana juzi juzi hapa kuna kijana alikuja bwana, ni mchungaji. Sio kwamba da hamna watu mabinti wazuri warembo, wapo,
Wapo.
Ndio.
lakini akaja akisema mimi nataka nioe binti kanisa la Kikosi Kazi cha Injili na ushamba wetu huu tulionao.
Akuja sema mimi na hata hapa anaweza akatusikia.
Ndio huu
Kwa kweli.
Sema mimi Mungu alimtokea. Mungu alipomtokea kwenye ndoto akamwonyesha picha ya binti ambaye anaweza akafaa kuwa mke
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 wake.
wake.
wake
Lakini kwa bahati mbaya Mungu hakumuonyesha ni nani au yuko wapi. Lakini kwenye kupita pita baadaye akaja kuona kwamba ni sura ya nani? Yana.
Yana.
Anastasia
Ehe, ikabidi afikishe ujumbe. Sasa mimi nilichojiuliza dada Ana ni hiki kwamba huyu Mungu basi ni mwongo.
Ndio.
Kwa nini Mungu mmoja, binti mmoja, Mungu anaonyesha wanaume 20?
Kwa kweli.
Kwa hiyo huyo Mungu sijui sasa Mungu anakuwa yeye anawachanganya. Yaani binti huyu mmoja,
mmoja.
Moja.
vijana 20, Mungu amenionyesha huyu wa kwanza, wa pili Mungu amenionyesha, wa tatu, wa nne Mungu amenionyesha,
Mungu amenionyesha.
Na mimi nizungumze kidogo hapa Dasifa.
wa nne, wa tano. Sasa dada, ndio mama, ndio.
Mimi nataka nimzungumzie mwanamke mwema.
Amina, amina.
Mwanamke mimi ninavyoamini, maana ya mwanamke, mwanamke ni mtu mwenye jinsia ya kike.
Ongeza sauti mama, ongeza sauti.
Mwanamke ni mtu mwenye jinsia ya kike.
Barabarani hapa. Amina.
Ndio.
Tunakuja wameweka neno mwanamke, mwanamke mwema.
Mwema. Ndio. Ni nani awezaye kumuona?
Tunaangalia mwema ni nani awezaye kumuona. Sasa sisi tunataka tumchambue sasa mwanamke mwema ni yupi?
Amina.
Amen.
Mwanamke mwema, mwanamke nimeshasema kwamba ni mtu mwenye jinsia ya kike.
Sawa.
Kwa kweli.
Lakini mtu mwema ni yule mtu kwanza, moja, hapendi kufanya jambo ambalo yeye akifanyiwa linamkwaza.
Amina.
Mtu mwema hawezi kukubali kufanyiwa jambo yeye ambalo hapendi kufanyiwa, hapendi kukubali kumfanyia mtu mwingine.
Ndio, ndio, ndio. Asante.
Mimi namchukulia ni moja ya mtu mwema. Yaani kile kitu ambacho mimi napenda kufanyiwa
Ndio.
Ndio.
na nimfanyie mwingine. Kama wewe mwanamke, kitu ambacho unapenda mume wako akufanyie, basi na mume wako Na wewe umfanyie mme wako.
Ndio.
Sio utake tu mme wako akufanyie kitu wakati wewe kile kitu umfanyiagi.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina, amina. Amen.
Amina sana.
Na pia tunakuja kipande kingine, mwanamke mwema ni yule mwanamke anaofahamu wajibu wake, mwanamke mchaji wa Mungu ambao ni mnyenyekevu mbele za Mungu,
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Hapa hapa Mithali ukisoma kuendelea mbele unasema taa yake haizimiki.
Kwa kweli.
Alafu sio ombaomba kwa mmewe, uangalie shamba akalinunua.
akalinunua. Kwa hiyo huyu mimi namuita kwanza
Ehe. Alafu pia eti mme wake usifiwa malangoni kwa sababu ya mke mwema.
ya mke mwema,
Yaani mme wake hapo sasa unasema mimi ni binti. Sio mpaka basi kama ni binti wazazi wako usifiwa malangoni kwa sababu ya
Kwa kweli.
ya tabia
tabia zako.
Zako.
zako,
Ndugu zako, marafiki zako, wadogo zako wanavundika na kuone kwamba yule
Wanajivunia kuwa na dada,
na dada kama wewe.
ni dada yetu yule.
kuwa na mdogo kama wewe.
Unamjua yule? Dadangu yule. Unamjua? Ni dada yule, ni dadangu.
Akipita huku mdogo wako anasikia yani kuna mdada anasaidia watu hapo, yule ni dadangu yule.
Yaani Ndio. Alafu dada anunaje?
Kuna mdada anajiheshimu.
Huwezi kukuta kwa sababu labda yani anapita tu ana nuna, yeye anamsalimia kila mtu.
Ndio.
Alafu sasa dada ana adabu, anampenda Mungu.
Haya, tunaendelea.
Endelea.
Kwa kweli.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke mchaji mwenye hofu ya Mungu, mnyenyekevu
Ndio.
Ndio, ndio.
mbele za watu na mbele, sio mnyenyekevu mbele za Mungu tu, mnyenyekevu mbele za watu na mnyenyekevu mbele za Mungu.
Amen. Amina.
Pia mimi namchukulia kama Debora alikuwa ni mwanamke mwema, kwa sababu unaona kabisa alivyofariki,
Kwa kweli.
Ndio.
watu wakaenda pale na kanzu zao wakamuonyesha Paulo kwamba huyu mtu bwana alitushoneaga kanzu. Ina maana wema ni zaidi ya kumpa mtu vitu, ni zaidi ya kuwasaidia watu, ni zaidi ya kuwasaidia yatima, ni zaidi ya kuwasaidia wajane, ni zaidi ya kuwasaidia jamii ya waaminio, ni zaidi.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe. Na pia tunachukulia mwanamke mwema ni yule kama tulivyo Dasifa hapa alivyozungumza kitabu cha Mithali, kununua shamba.
Amen. Ndio.
Yaani ni mtu ambaye kwanza huwa anajitegemea, sio
Yaani sio tegemezi,
Kwa kweli, kwa kweli.
tegemezi.
anajishughulisha.
Kwa kweli, kwa kweli.
Anafanya vitu vyake, ana uwezo wa kupambana na vitu vyake.
Ndio.
Na sisi tunamshukuru Mungu sana kupitia ibada ambazo zimetusaidia kuweza na sisi.
Sana sana
Amen.
Kwa sehemu hatuwategemei wanaume kama zamani tulivyokuwa tunawategemea,
sana sana.
Ndio.
kwamba labda utaenda kumchuna mtu kwa mimi, kwamba utaenda kumchuna mtu upate hela ya kula au utamchuma na mtu kupata hela ya nini na
Jamani, buzi, buzi,
Kwa kweli.
nini.
buzi.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa ibada ambazo zinaendelea kutubadilisha kuja kuwa wanawake wema.
Sana sana sana. Kabisa. Ni kweli kabisa.
Amen. Unataka kusema nini mama?
Nimalizie nitaka tu nisema nimeona Daimi anaongea sana, anaongea na ni pointi kubwa sana, lakini tu nitaka niweke hapo sawa kwa yule mwanamke aliyekuwa anashona nguo, ni alikuwa anaitwa Dorcas, sio Debora.
Sawa. Okay.
Kwa kweli hapa
Aha, mwanamke mwema aliyekuwa anawashonea watu, aliyekuwa na wema
Alikuwa
ni Dorcas.
mwingi. Amina. Sasa tumalizie kwa kusema hivi, kuishi
Kwa kweli ndio.
ndio
bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana.
Sana.
inawezekana
Neno hili ni kama ni kero, lakini tutaliongea sana.
Kwa kweli, kwa kweli.
sana.
Kwa sababu mimi unajua mimi nilikuwa nimepita pita kwingi kwingi, alafu nilipofika kanisa la Kikosi Kazi nilijua hapa ndo pa kumpata mume wa kuolewa naye.
Bwana.
Vyovyote vile iwavyo. Nafika kanisa nakutana mchungaji mkali sana. Alafu anasema mimi hapa amua kubadilika au kuondoka.
Na Dasifa niseme tu mimi ukweli. Baba sio mkali bwana. Lakini kwa sababu tulikuja tukiwa na mawazo fulani.
Si kwa sababu ya yale madhambi yangu. Nikasema yani huyu mchungaji kwanza mkali
Mbona ananigusa kule kule? Akiongea tu mbona ananigonga tu mimi?
anaichambua zinaa.
Mbona ananigonga tu mimi?
Unasema mwe, anasema unashinda umelala unajiita mlokole, mlokole gani wewe?
La, la, la.
Unashinda usiku unatamani vijana unawaota ni wewe.
Unakuta yani hapo ndio wewe ndio uko hivyo yani. Huyu mchungaji ana nini na mimi?
Ehe.
Kumbe yeye hata hajui, wala hata hajui kwamba ndio huyo hapo, yeye anahubiri.
We. Nasema mbona sasa mimi ndo nalala na waota vijana?
Ndio
Anasema unajifanya mwimba kwaya, unajua kuimbisha, alafu kichwani umejaa tamaa zinaa, yani vimacho vinashinda vina.
Aliniona nini? Aliniona nini?
Nasema huyu mchungaji wewe ananiona mimi, anionaje? Naona mchungaji mkali sana.
I say.
Lakini sasa nachomshukuru Mungu ni badiliko nililonalo sasa hivi.
Ndio. Kwa kweli ni kweli kabisa.
Napokuja kuambia kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana.
inawezekana.
Sana kweli kabisa sana.
Tumechanganya vingi vingi, tunaongea, tunadosoa huku na kule, lakini lengo ni kukwambia kwamba Mungu alisaidia sisi, anaweza kukusaidia na wewe.
Ni kweli, ni kweli kweli.
Hebu dada ongea hata kwa ufupi wewe, hata kwa ufupi, sababu ni kama tunashambulia sana.
Kabisa. Kwa kweli.
Hatujasema walau hata kwa uchache sana njia za mtu kuweza.
Sawa sawa. Okay.
Sogea kidogo.
Sawa, naweza nikasema tu hivi kwa kumalizia kabisa ni kwamba mimi nachoamini ni kwamba njia zile ambazo zimetusaidia sisi zinaweza zikakusaidia na wewe.
Ndio.
Na siku zote tumeshasema kwamba kwa kusema haya hatujioni kwamba sisi ndio bora, yani sisi ndio tumeweza, yani sisi ndio hamna kama sisi.
Ndio. Hapana, hapana. Tunaendelea kupambana.
Sisi ndo sisi, hapana. Kwa kusema haya tunajua kwamba yuko binti, yupo kijana anatafuta ni kwa njia gani mimi nitaweza nikatoka hapa, kitu gani kitokee mimi nitoke kwenye shida hii.
Ndiyo. Amina.
Basi sisi kwa kila kidogo ambacho tumekiweza tunaona na sisi tuongee, kwa sababu hata sisi wasingekuwepo wa kusema, basi tusingekuwa na hatua hizi tulizonazo.
Ndiyo. Amen.
Alikuwepo mtu ambaye alituambia sana, alisema kila ukiingia mlangoni anakushika na tabia yako, anakuambia
Ndiyo. Anasema tena, mnajiuliza amejuaje?
huyu mchungaji huyu aliniona au nini?
Ndiyo.
Lakini baada ya kusema vile kwa ule ukali wake, kwa sehemu naweza nikasema kwamba nimebadilika sana, ni tofauti na vile ambavyo nilikuwa.
Ndio.
Amen.
Kwa hiyo naamini sana kwamba binti yoyote, kijana yoyote,
Anaweza akabadilika kiwa ataamua, wala tulazimishi. Sisi tunakuchochea ujue kwamba inawezekana, ila hatukulazimishi.
Kabisa kabisa, ndio.
Amin.
Ikiwa ukiamua, ukifuata haya ambayo tunakuwa tunaelekeza kila siku kwamba jitahidi sana kujitenga na makundi, marafiki wa zamani uliokuwa nao,
Ndiyo.
Ndio.
lakini jitenge sana na simu, kwa sababu simu kitumishi kizuri sana cha shetani.
Amin. Uingie kwenye yani uingie mama.
Shetani nakitumia sawa sawa. Simu jitenge nayo mbali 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 kabisa.
Ndio.
Lakini jambo la pili, jitahidi kuomba.
Amina.
Jitahidi kuomba.
Sio kukemea.
Kuomba. Unajua kuomba, kuomba ni tofauti.
Kuomba msaada wa Mungu. Mungu nisaidie, niongoze, niwezeshe, siwezi. Yaani kama vile ambavyo mtu unapenda kuomba chumvi kwa jirani, hauwezi kufundishwa.
Ndio. Aueni, nipe chumvi.
Nipe chumvi. Unaenda kwa unyenyekevu.
Unaenda samani.
Jamani mama fulani, chumvi imeniishia hapa, niko vibaya.
Mimi nina shida.
Basi na wewe kwa Mungu
Naomba msaada wako.
Ninaomba
unapoenda kuomba, usiende unamfokea Mungu, wewe Mungu, mimi tamaa bora iondoke, mimi naacha, mimi nakuacha.
Mimi nakuacha usiponipa
Mungu usiponisaidia, Mungu nisaidie, niongoze, ongoza njia zangu, nisaidie.
Hapana. Ni kunyenyekea sana, ndio na kuomba sana Mungu, ndio kabisa.
Wakati huo ukiwa unajaribu kufanya mazoezi, unajua tumekuwa tukiongea sana.
Kweli.
Basi ambaye labda utakuwa hujaelewa unaweza kucomment hapo chini, kwa sababu na sisi pia tunasemaga kila siku kwamba sisi bila ibada ni maji mara moja, mama cha wote, mama huruma, yani hakuna kijana
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Maharage ya Mbeya.
Kabisa.
hakuna kijana yani kabla hivi dada nataka kuniambia kwamba mfano kama tunasema kwamba tujakuwa na mahusiano ya kimapenzi. Mpaka kwa nini unasema kwamba mwanamke alikuwa ana huruma nyingi mpaka alimhurumia shetani? Ni pale unakuta kijana kusema, yani wewe dada, ni wewe yani wewe mwingine anajipaka salimia ujua na kulilia. Kumbe amevaa kitunguu.
Au kitunguu.
Macho anatoa machozi.
Au ameingiza vidole kwenye macho.
Anatoa machozi
Unajua.
na unasema nimekusamehe kaka, basi hamna shida. Yaani wewe dada analaza macho wewe. Yaani wewe unakulaza macho.
Bas, bas, bas. Bas. Bas, bas. Haya, twende, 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 twende.
Ndio hivyo hivyo wadada inavyokuwa. Sisi hapa tunajua kwamba mwanamke ana huruma mpaka alimhurumia shetani.
Ni kweli.
Kwa hiyo binti tutakapokuwa unajaribu kujinasua kwenye mtego wa umalaya na mtego wa zinaa, utaonekana ni kama ni katili kwa vijana.
Ndio, ndio. Kabisa.
Lakini sasa napo utahurumia wangapi?
Wangapi dada, wangapi?
Au unaowahurumia ndio wanakuita mama cha wote, mama huruma.
Ndio, alafu unajua Dasifa anaharibu maisha yako yote ya baadaye.
Ndio, ndio.
Na unajua mimi nasemaga siku zote Biblia bwana.
Ndio.
Biblia ukifuata, baba anasemaga Biblia itakapokuelekeza kwamba hapa nyoka, we nyoka, maana ukipinda, yani kama ukipinda lazima utapata.
Nyoka. Ukipinda lazima cha moto utakutana nacho. Azinie na mwanamke, maana yake azinie na mwanaume
Hana akili kabisa. Hana akili
Hana akili.
kabisa.
kabisa.
Anaweza akawa na uwezo wa kupata pesa lakini hana akili kabisa.
Akili kabisa, ndio hivyo hivyo.
Alafu nimekumbuka kitu kingine. Naonaga wanaume muda mwingine wanaonaga kama mabinti yani wanaoishi kwa namna ya kumtaka Mungu na kujiheshimu ni kama ni washamba, ni wakuja na nini. Lakini sijawahi kumwona dada Ana. Mwanaume amefika wakati wa kuoa, anamtaka malaya mwenzake.
Ndio. Au anaenda, sisi huku kwetu kuna eneo jamani linaitwa Mafiati.
Anasema Mafiati, anaenda kuchukua pale mafiati.
Mabinti wanajipanga pale. Hatuja yani kwamba anaanza nataka nioe, anaenda pale.
Naenda mafiati kuchagua mke mwema wa kuishi naye.
Utasikia sasa nataka niokoke bwana.
Nataka niokoke ili Mungu anipe mke mwema wa kufanana naye.
Wa kufanana na mimi.
Unajua Mungu akinisaidia, akinibadilisha, atanipa mke wa kufanana na mimi. Hapana. Mungu atakubadilisha ndio, atakuokoa, atakubadilisha tabia zako ndio.
Kwa kweli. Ndio.
Lakini Mungu hadhihakiwi. Atakupa kufanana na wewe.
Kabisa.
Mungu atakupa kufanana na wewe kwa sababu pia tunajua kwamba Mungu anaweza kukusaidia ndio.
Kamba.
Mungu anaweza kukubadilisha ndio. Mungu anaweza kurudisha thamani yako ndio, yani ukabadilika kwa namna ambayo ukawa tofauti na vile ambavyo Mungu alikuwa vile ambavyo ulikuwa mwanzoni. Ni kweli tunajua inawezekana kabisa kabisa ukabadilika kabisa.
Dada anampigia simu.
Na Mungu anaweza kweli akakupa mtu mwingine ambaye labda hayupo kama, yani Mungu anaweza kukupa mwingine ambaye labda amebadilika au ameokoka kweli kweli kabisa, ameokoka sana.
Hamna, yule hawezi kusikia saa hizi, siko kanisani.
Lakini hiyo usiwekee constant kwamba yani lazima mimi yani nimeokoka sasa hivi nataka niokoke au nimeokoka ili Mungu anipe mke mwema ambaye yani ametulia, yani ambaye hajawahi na yeye kuzini.
Hapa nyuma Yaani
Si nini? Mnaweza mkabadilishana, aliyoharibiwa na fulani akachukuliwa na fulani, na wewe uliyemharibu akachukuliwa na fulani.
Kwa kweli.
Kwa hiyo tumalizia kwa kusema hivi, okoka au mtake Mungu arudishe thamani yako iliyopotelewa, iliyopotezwa na wanaume, iliyopotezwa na wanawake.
Ni kweli. Uwezekano upo.
Uwezekano upo. Umeitwa majina yote, yani umeharibika.
Upo mkubwa sana.
Umeitwa majina yote mpaka umefika wakati umesema basi mimi hata kuokoka haiwezekani au kubadilika siwezi kwa sababu nimeharibu sana. Hapana. Mungu anaweza kukubadilisha na kurudisha thamani yako.
Kabisa.
Na wewe usiri mama cha wote, mama huruma, jamvi la wageni, kama mwingine yule ambaye ana mpaka vibao vya kutosha.
Ndio. Ah. Bwana, kulikuwa kuna kakisa hapa Dasifa.
Jamani.
Kulikuwa kuna kakisa hapa. Binti naona
Anaona anatuona sisi washamba wakuja, lakini muda mchache nakuja kusikia vibao.
washamba.
Pupu, pupu.
Manake alikuwa na mtu wake, unaona sasa ni wapenzi, si ndio?
Ndio.
Yuko na mpenzi. Kwa hiyo kila siku akija sisi hapa anatukuta tuko busy na kazi.
Na kazi ibada, kazi. Mbona sisi washamba?
Na hatuoni, yani tukimwangalia hivi tunamhurumia kusema kweli kwamba huyu mtu wa Mungu, haya maisha mpaka lini sasa atabadilisha wangapi?
Ndio. Jamani. Mpaka lini? Baadaye vibao.
Sasa leo hii sisi tupo humu ofisini, tulikuwa tunasikia nakwambia, kwa nini?
Leo nakuja vibao. Wewe mnanidanganya.
Kwa nini?
Vibao kama mtoto mdogo afu mama kabisa. Kwa sisi tunasema ni kweli washamba, ni wakuja, lakini ngoja tuendelee na ushamba huu ambao wanasema kunguru mwaga uishi miaka mingi mjini.
Ndiyo, mtu mzima. Ni kweli. Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa. Miaka mingi.
Ukiona kama tunaishi kwa kujikaza, basi na wewe jaribu kujikaza ili walau urudishe heshima yako.
Uone kama inaweza.
Yaani kama kuwakataa wanaume ni kujikaza.
Unajua kuna mtu mwingine Dasifa.
Jikaze na wewe kwa sababu unajua unafikiri vizuri. Mtu anaitwa huku, wewe njoo huku, njoo. Njoo kwanza nidanganye. Yaani mimi usidhani anapenda. Hapendi.
Kwa kweli.
Basi kama sisi tunajikaza na wewe jikaze tuone.
Jikaze jamani, kama inawezekana jikaze mtu wa Mungu.
Dada, ngoja tuendelee na ushamba wetu.
Nje na Mungu hamna kinachowezekana jamani. Nje na Mungu maisha ni magumu sana, ni kazi kubwa kabisa.
Ngoja tuendelee na ushamba wetu mdogo wangu, tuendelee na ushamba wetu.
Huu ushamba ni mzuri sana.
Hivi hivi washamba jamani, washamba.
Yani safi sana huu ushamba, safi.